Mgeni rasmi, jambo hili lilianza tarehe 3 mpaka leo tarehe 5, ilikuwa ni siku 3. Na hapa wananchi walikuja kujifunza mbalimbali kama ambavyo imepitishwa kwenye mabanda, na lengo la kuandaa jambo hili mheshimiwa lilikuwa ni kuongeza hamasa katika zao la pamba, lakini kuwaeleza wananchi wa Itilima na mkoa wa Simiyu kwamba serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwa namna gani imeweza kuwasaidia wakulima wa nchi yetu ikiwemo katika zao la pamba. Moja, serikali inaendelea kutoa ruzuku katika mbegu, lakini katika mbolea. Lakini jambo la pili, hapa pana wakulima wengi Mheshimiwa Naibu Waziri, katika ziara ambazo tumefanya walikuwa wanalalamika bei ya mbegu ya mahindi, kwamba mbegu ya mahindi ni gharama. Lakini kwa asilimia kubwa taarifa ambayo ipo, nafikiri wewe utakuja kututhibitishia mheshimiwa, serikali imeanza kutoa ruzuku katika mbegu za mahindi. Pigeni makofi kwa serikali yenu. Kwa hiyo katika msimu huu wa kilimo, pembejeo katika mazao ya kawaida kutakuwa na unafuu ambao serikali imeleta chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la pili ambalo napenda kukuomba, wakulima hawa na wananchi wa hapa mkoa wa Simiyu ni wachapakazi wazuri, wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma na wanazalisha mali kwa nguvu zao kwa bidii kubwa. Tuombe, malalamiko yao mengi ni kuchelewa kwa mbegu kama mwenyekiti alivyozungumza. Tuombe msimu huu wa kilimo mbegu za pamba zifike kwa wakati, lakini mbolea ziweze kuwafikia wakulima. Na hapo mheshimiwa mgeni rasmi, katika ziara ambazo tumefanya tumetoa rai kama mkoa, tumeelekeza ni marufuku kwa watu wasiohusika na kilimo kwenda kugawa mbegu za kilimo ikiwemo mbolea, mbegu pamoja na viuadudu. Na wananchi, mkiona kuna mtu yeyote tofauti na mtaalamu wa kilimo anagawa pembejeo, toeni taarifa kwa serikali, kwa sababu tuliloligundua ni kwamba wakulima wengi wanajiandikisha kwenda kulima. Kinachotokea ni kwamba mtu amepanga alime eka 8 na ameandikishwa eka 8, matokeo yake anapata mbegu za eka 2, jambo ambalo kwa mkulima ni hasara kubwa.